Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatatu ya Aprili 17, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, klabu ya Yanga imepoteza mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu baada ya kuchapwa magoli 2-0 na Simba katika mchezo wa watani wa jadi. Simba imeifunga Yanga kwa mara ya kwanza kwenye ligi tangu mwaka 2019 na kwenye mashindano yote ni tangu mwaka 2021. Na hii ni mara ya tatu kwa kocha Robert Oliveira Robertinho kuwafunga Yanga. Kabla ya jana alishawafunga akiwa na APR ya Rwanda na pia akawafunga akiwa na Vipers ya Uganda. Tofauti ya alama kileleni mwa ligi sasa imefikia alama 5, hivyo Yanga wanahitaji kushinda michezo mitatu kati ya minne iliyobaki ili kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara. Na uongozi wa klabu ya Chelsea wamekutana na meneja wa zamani wa Bayern Munich Julian Nagelsmann wakiendelea na harakati za kutafuta kocha mpya wa kudumu baada ya msimu kumalizika. Kocha wa zamani wa Hispania Luis Enrique pia yupo kwenye orodha ya makocha wanaotakiwa na Chelsea na walishafanya mazungumzo kabla ya mchezo wa kwanza wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Ulaya dhidi ya Real Madrid, na ndiye anayepewa nafasi kubwa zaidi kwa sababu anaweza kumsajili Kinda Gavi wa Barcelona mwenye umri wa miaka 18. Chelsea iko nafasi ya 11 na alama 39, tofauti ya alama 12 tu kutoka nafasi ya kushuka daraja. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza, taja timu 5 za England zilizowahi kutoa taji la Ligi ya Mabingwa barani Ulaya. Na jibu ni timu 5 za England zenye taji la Ligi ya Mabingwa barani Ulaya ni Manchester United, Liverpool, Chelsea, Aston Villa na Nottingham Forest. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Matias Mwera Tugara, Ernest Galusi na Isaya Mbise. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, kabla ya kwenda ligi ya Ufaransa, Ashraf Hakimi alikuwa akicheza ligi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye Dondoo za Michezo. Kwingineko, sare ya magoli 2-2 dhidi ya West Ham United umeifanya Arsenal kupunguza tena tofauti ya alama kati yao na Manchester City na kufikia alama 4, Arsenal wakiwa na alama 74 na Manchester City wakiwa na alama 70, huku City wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Nayo Manchester United imerejea nafasi ya tatu katika msimamo wa EPL baada ya kuwachapa Nottingham Forest magoli 2-0, wakiwaacha Newcastle United kwa tofauti ya alama 3 baada ya Newcastle kuchapwa magoli 3-0 na Aston Villa. Endapo City watashinda mchezo wao wa kiporo, basi wataenda kukutana na Arsenal Aprili 26 kwenye dimba la Etihad wakiwa na tofauti ya alama 1. Na bondia wa uzito wa juu wa Uingereza Joe Joyce amesema safari yake ya masumbwi bado inaendelea licha ya kupoteza pambano kwa mara ya kwanza katika maisha yake dhidi ya Zhilei Zhang wa China. Joe mwenye miaka 37 alishindwa kwa technical knockout katika raundi ya 6, mwamuzi Howard Foster akisimamisha pambano hilo baada ya Joe kuonekana akiteseka na jicho lililovimba kufuatia kipigo kikali cha Zhang. Mbali na kuharibu rekodi ya kutoshindwa, lakini pia Joe amepoteza nafasi ya kuwania mkanda wa WBO na hivyo Zhang sasa ndiye mwenye nafasi ya kuwania taji hilo na kuwa mpinzani namba 1 wa mkanda wa WBO dhidi ya Oleksandr Usyk wa Ukraine. Kwenye touchline leo tunaangazia mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, baada ya Yanga kukubali kichapo cha magoli 2-0.
Bwana, ushindi waliopata Simba wa mabao 2-0 dhidi ya Yanga umewatengenezea mazingira ya kimahesabu kwamba pia bado wapo kwenye nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ingawa katika mazingira ya nje baadhi yao wanaamini kwamba haiwezekani kutokana na michezo minne ambayo Yanga kasalia nayo, inaonekana kuwa ni michezo ambayo haina uzito mkubwa sana na hawezi akadondosha alama. Tofauti ni alama 5, Simba amefikisha alama 63 wakati Yanga na jumla ya alama 68. Kama ambavyo kocha Juma Mgunda alisema, mpaka itakapofika mwisho wa msimu katika michezo ya mwisho ndilo eneo ambalo watajihesabu kama wameshindwa kutoa ubingwa msimu huu, lakini bado wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba wanakuwa mabingwa pia kwa msimu huu. Simba wamepata ushindi wao wa kwanza kwenye ligi dhidi ya Yanga tangu mwaka 2019, lakini pia umekuwa ni ushindi wao wa kwanza dhidi ya Yanga katika mashindano yote tangu mwaka 2021. Hongera kwao, na ni mchezo ambao pia wanapeleka katika mechi ya kimataifa dhidi ya Wydad wakiwa na confidence.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.